Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Na kwa sekunde chache hivi baadaye akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua na mavazi yake yakawa meupe kama nuru.
Fulfill God's purpose.
Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya akizungumza naye. Lakini kwa sekunde chache kama 10 hivi, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda-3, kimoja chako wewe na kimoja cha Mussa na kimoja cha Eliya.
And one for Elijah.
Alipokuwa katika kusema hayo, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana.
Master, how good it is that we are here. We will make 3 tents,